Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe he Bwana. Padre Peter Assenga apumzike kwa amani. Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa, wenyeji na sisi ambao tumetoka Dar es Salaam, tumekuja hapa kwa nia moja na tumeunganishwa hapa kwa sababu ya marehemu Padre Peter Assenga. Na japo leo hatujaja kwa msiba huo, tumeshazika padre, tumekuja tuseme tuunganike pamoja kama familia ya Dar es Salaam na familia ya huku kwa Assenga pamoja na majirani zao. Kwa kikuu ni kwamba tumekuja hapa kwa shukrani kwa zawadi aliyokuwa kwetu baba huyu Padre Peter Assenga. Kila mmoja wetu tukiamua leo tuzungumze ametugusa kwa namna gani. Nimejaribu kufanya kule parokiani siku moja baada ya msiba, na watu wakawa na maneno mengi walivyomkumbuka Father, alichowafanyia, kumbukumbu zikawa nyingi sana. Na tumekuja hapa kwa shukrani hiyo hiyo kwamba tunaendelea kushukuru Mungu kwa zawadi ya Father Peter Assenga. Mfalme mmoja kule Egypt, Alexander, alipokuwa kwenye kitanda chake cha alipokuwa anaugua kama ilivyokuwa na Father Peter, kwa sababu nakumbuka na kumbukumbu chache na Father alipokuwa kwenye kitanda cha kuugua alikuwa anaongea vitu vingi vya kinabii. Mfalme Alexander aliwaita watu wa karibu naye kama aliyoniita mimi, akaita Mwanangowi, Richard hapa na baba hapa. Alipoita wale wa karibu naye akawapa maagizo matatu. Alexander akawaambia, siku ya msiba wangu nikifa mimi, nitaomba siku hiyo jeneza langu libebwe na madaktari hodari mjini. Siku ya msiba wa Father Peter tulibeba sisi mapadre. Alexander akatoa agizo la pili kwamba nikifa njiani tutakapoenda makaburini, naomba basi mchukue dhahabu na fedha zimwagwe barabarani, watu wapite juu ya dhahabu na fedha. Na la tatu akamwambia, basi kwenye jeneza langu naombeni sasa mikono yangu iwe nje. Mnapofuma jeneza iwe mikono yangu inaonekana wazi nje. Wale wakauliza, mbona maagizo haya magumu? Akaanza kuwaelezea kwamba tunapoishi maisha haya tuwe na utayari kwamba hata tukitumia madaktari wale hodari mjini, bado uhai wa binadamu una Mungu. Na agizo la pili, na mbona sasa tumwage barabarani dhahabu na fedha? Akasema hata hizo hazizuii mauti. Na mbona mikono yake iwe wazi? Akasema nilikuja bila chochote na nitarudi bila nini? Bila chochote. Nadhani Alexander alikuwa na maana halisi ya maisha ambayo tumeona na Father Peter, kwamba Father Peter tumejitahidi upande wetu kanisa kule Dar es Salaam, familia tumejitahidi sana, najua maneno tushasikia mara nyingi, lakini tusingeweza kufanya chochote, mapenzi ya Mungu yametimia. Kumbukeni hata Yesu mwenyewe, tumeingia kipindi cha wiki kuu ndio imeisha. Alipopitia ule uchungu mwingi akasema, he Bwana, kikombe hiki kinipite, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimike. Na nakumbuka maneno haya kwa Father Peter akiniambia, mbona uchungu mwingi huu? Mbona ninaumwa hivi? Nakumbuka nikimwambia tukiwa hospitali, Father yatapita upesi, akaniambia mbona upesi hauji? Ni maneno haya ya Yesu kwamba mbona uchungu ni mwingi, basi mapenzi ya Mungu yakatimia kwa Father. Leo tumekuja hapa kama kumbukizi ya siku zake 40 zimepita, bado tuna kumbukizi na yeye. Na la pili kwamba Father amefanya vitu vingi sana. Kwa mfano nimesema mimi amenifundisha, alikuwa profesa wangu na Father Manyama hapa, ametufundisha sisi wote kule Arusha. Hatujaenda naye, ametuachia hekima, busara aliyokuwa nazo, yani vitu vingi. Na sisi ambao tuna kumbukumbu na Father kule Salasala, Amefanya vitu vingi na familia hivi, lakini mwisho wa siku Father ameondoka, ametuacha na ameacha yote haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ya tatu, mikono wazi, kwamba duniani tulikuwa bila chochote na tunarejea bila chochote. Ila kwa maneno ya kufariji hii familia ni kwamba wakati tumetoka Dar es Salaam, mimi sikujua familia hii, nishakuja huku Mashati nadhani 2009, ni zamani sana, Father bado akiwa anatufundisha kule Arusha. Na leo tumekuja tunauliza kwa mzee Assenga ni wapi? Ni Rombo, Mashati, lakini kwa nani? Kwa mzee Assenga. Naomba tukumbuke mbinguni, maisha ya mbinguni, haya maisha ya mbinguni ni kama tunavyoishi huku duniani. Mimi babu yangu anaitwa Mwangangi. Hatujaja kwa Mwangangi hapa, tumekuja kwa nani? Kwa Assenga. Sasa hili ninalotaka kulisema ni kwamba tulipokuwa mashemasi sisi, tukiwa mashemasi huwa tunasoma somo la mwisho, ama tuseme ni kwa miezi minne, huwa tunatafakari maisha ya baadaye, ambayo sisi sote hapa tunatarajia maisha ya baadaye. Kwa hiyo mwalimu aliyekuwa anatufundisha kule Nairobi akatuuliza swali, na labda sitaki niulize hii familia, nitauliza sisi ambao tumeshiriki nao. Akatuuliza darasani, ni nani kati yenu hapa ambaye wao hajafa mtu akazikwa? Sasa mjua mko darasani na swali limeulizwa, tukaanza kuangaliana, tukaangaliana, tukaangaliana. Sasa sijui ni shemasi mjinga au mwenye busara. Yeye akanyanyua mkono akasema kwa wanafanya nini? Hawajazika mtu. Father akamuomba, hebu njoo hapa mbele yetu. Ndio lazima tunashangaa, nyinyi hamjazika mtu yeyote, hata babu yenu hamjazika. Kwa hiyo akaambia basi apige magoti mbele yetu hapo tumuombee. Na kweli tukafanya hivi, mjua sisi mashemasi wote tukaanza kumuingia, tukamwekea mikono hapo, kwa sababu yeye sijui ana heri ama wao hawana heri. Lakini akatuambia basi swali ni kwamba kama kwenu hajafa mtu akaenda mbinguni na tukafa, nani atawakaribisha huko mbinguni kama kuna kwa kina Assenga, kuna Rombo na Mashati? Ni kitu cha ajabu sana. Sasa niseme kwamba ni heri sana tunapofiwa, kwa sababu kama kuna maeneo ya kushika kule mbinguni, kunaye aliyetutangulia akaenda kutushikia sehemu. Tumpigie Father Peter makofi kwa ajili ya jamani. Najua hamtaki kupiga makofi, lakini kama kuna maeneo huko mbinguni, tuseme tukitoka kule Dar es Salaam tunasema kwamba tunaenda wapi? Moshi. Moshi wapi? Rombo. Rombo wapi? Mashati. Wapi kwa kina nani? Kwa kina Assenga. Mimi ninaposimama hapa niseme nina bahati moja kwamba mimi ni mwanashirika pamoja na Father Peter. Kwa hiyo Peter ameenda kwangu, nimekuwa rafiki wa hii familia. Kwa hiyo akishika kule kwa familia kina Peter Assenga, kwa sababu mimi ni mmoja wao, huko nitakaribishwa. Akienda shirikani, kama kuna eneo letu la mapadri wa Holy Ghost, huko nitaingia kule. Kwa hiyo mimi nina heri kwamba mara ngapi? Mara mbili, kwamba amenitangulia ndugu yangu, amenitangulia baba yangu, ambaye nikiwa kule sitakuwa na shida. Nitapita hapa, tutakula mtori, tutakunywa pamoja, tule tunywe bwege pamoja, kwa sababu ameshanitangulia mtu wa heri. Kwa hiyo tumekuja hapa ndugu zangu kushukuru Mungu kwa zawadi ya huyu baba kwamba ametutangulia. Na sisi wana Salasala tuna bahati kwamba baba yetu ambaye ametulea miaka 10 ametutangulia. Kwa hiyo tuna furaha kwamba alikuwa zawadi kwetu, lakini ametuachia changamoto kama familia na kama familia ya Salasala kwamba Father alikuwa na misimamo yake, mambo yaende hivi. Nakumbuka tukiwa shuleni Arusha, ndugu yetu mmoja ni mpashonisti kama Father Manyama. Unajua vijana ni vijana. Siku moja akasema, akamwambia Father Peter, Peter huyu sasa, Father, can you shed some light on that point? Unajua anamwambia kwamba aelezee ile point. Sasa Father akaenda ukutani akawasha taa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani badala ya kuelezea ile point, kwa ile point akawasha nini? Akawasha taa. Yaani alitaka mahusiano mazuri na nini? Na japo alielezea baadaye, lakini sisi tukabaki tunacheka jamaa kwamba bado amewasha taa badala ya kuelezea nini ile point. Kwamba alitaka kuishi na vijana maisha mazuri. Na mimi nishukuru Mungu kwamba japo alinifundisha Arusha, lakini niliporudi kutoka Ulaya aliomba sana nije kufanya kazi Salasala, na tumekuwa na uhusiano wa karibu, na nikasema haitaishia Arusha, Nikatafuta watu wa Salasala, tukashauriana, tukasema mara baada ya Pasaka na sisi tuje kusherehekea ushindi huu, kwa sababu Father ametuacha kipindi cha Kwaresma, sasa ni kipindi cha ufufuko. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa furaha kwamba tuna imani kwamba kuna maisha ya baadaye na Father Peter ametutangulia na kule tutashiriki naye siku yake ikifika. Basi ndugu zangu, tumesoma masomo ya Pasaka kwamba Kristo alifufuka na hakubaki kule kaburini, hajabaki pale. Tumesikia wameenda wamepata jua limeondolewa. Juzi kati usiku tumesikia pia ilikuwa liko pembeni kwamba Kristo hakubaki kaburini, yu hai, yu mzima. Naye Father roho yake ipo mahala salama sana. Kwa hiyo tujifariji kwa maneno kwamba kuna maisha ya baadaye. Father ametutangulia, siku yetu yaja. Swali ni, changamoto ni maandalizi yetu. Watu watasema nini baada ya sisi kufa? Wale ambao tulikuwa Dar es Salaam kwa msiba kule Dar es Salaam, wale ambao tulikuja pale Tengeru pale Usa Seminari, mlisikia mpaka askofu wa Same akitoa ushuhuda walichokifanya kipindi walikuwa wanafunzi na Father. Watu watasema nini kunihusu mimi siku yangu itakapoondoka? Kwa tuangalie na sisi maandalizi yetu sasa hivi, kwa sababu hatuishi milele. Tuseme labda baada ya miaka 50 watakao kuwepo labda ni hawa wajukuu wa familia hii, wengine tutakuwa tumeondoka. Watu watatusemea nini kuhusu maisha yetu? Tumekuja hapa kwa sababu ya jambo jema ambalo Father amefanya, ile mbegu ambayo amepanda ndani yetu, tukaamua tuje mpaka tuje tuendelee kufariji hii familia. Tuombe kwamba Father kwetu hawe malaika wa kutuombea huko mbinguni, tupate kunyoosha mienendo yetu, na sisi watu wapate kutendea maneno matamu, maneno mazuri kwa ajili ya kazi na maisha.